Baada ya Young Africans kupata matokeo mazuri ambayo yanafurahisha kwa game mbili tatu zilizopita, sasa watu wanageukia kwenye uchambuzi wa mchezaji mmoja mmoja na matokeo yake na jinsi ambavyo anavyoisaidia timu, jinsi ambavyo timu inavyopata matokeo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanasemwa sana hivi sasa ni pamoja na huyu hapa unayemuona, si mwingine bali ni Stephane Aziz ambaye msimu uliopita huyu alikuwa ni MVP, lakini pia alikuwa ni mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Alihusika kwenye mabao zaidi ya 20 kwenye huu msimu. Kwa maana unazungumza mabao aliyofunga pamoja na assist ambazo alizitoa. Kusema la ukweli ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu mchezaji anasalia kwenye kikosi chao. Kazi waliofanya kwa sababu Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji, kuna timu kutoka Uarabuni kama Wydad Casablanca walikuwa wanamhitaji, timu kama Simba pia ziliwahi kuonesha hisia zao za kumhitaji. So alikuwa ni mchezaji ambaye sokoni kila mmoja alikuwa anamtazama kama threat na kila mmoja alikuwa anamhitaji kwa sababu ya zile numbers ambazo alizitoa, sio kitaifa wala kimataifa. Utakumbuka kwenye michuano ya kimataifa alifunga zaidi ya mabao matano, kama I mean mabao manne kama utakuwa unakumbuka. Lakini pia alipiga shuti ambalo mpaka leo inawezekana ukawa ni utaendelea kuwa mjadala mpaka kesho kutwa, lile lilikuwa ni bao ama si bao. Kama kuna wachezaji walisumbua sana Mamelodi Sundowns, Omena Wege alikuwa ni Stephane Aziz, alizungumzwa sana yeye pamoja na Maxim pia. So tukafika hatua tukasema maybe unaweza ukawa ni msimu wake wa mwisho, na kila mmoja alizungumza jambo lake. Na kama utakumbuka kwenye ile taarifa ya kwamba Stephane Aziz ataendelea kusalia nchini, kuna sauti mbalimbali ambazo ziliwekwa za waandishi wa habari pamoja na watu wengine wakisema kwamba haiwezekani, Stephane Aziz hawezi kusalia, ataondoka. Lakini mwisho siku Young Africans wakapambana, kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa ya kwanza ya uongozi ni kuhakikisha kwamba huyo mchezaji mzuri anaendelea kusalia kwa mchezaji wenu. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye aliye mzuri ambaye mtaruhusu aondoke. Wote wataendelea kusalia kama wachezaji wenu. Sasa mtawezaje kuhakikisha kwamba hao wachezaji walio wazuri wanaendelea kusalia kwao? Ni kuwalipa mshahara mzuri na kuwapa mikataba mizuri. Kwa sababu ukishindwa kutunza rasilimali ulizonazo, wenzako watazichukua zile rasilimali na watazitumia hizo rasilimali kukunyanyasa. So Young Africans hawakuwa tayari kwenye hilo eneo kuona wakinyanyasika, wakaamua kupambana na mchezaji wao akasalia. Mchezaji ana miaka 28 sasa, Machi 6 mwaka 1996 ndipo alipozaliwa. Ninavyozungumza nanyi, Mwamba amecheza game 13 dakika 941. Kwa haraka haraka jamaa amecheza game 10 na dakika 41. Kwa haraka haraka tukiamua kuthaminisha dakika kwenye thamani ya dakika 90 zilizokamilika ili tuseme kwamba huu ni mchezo uliokamilika. The guy amecheza michezo 10 na dakika 41, lakini amekosa penalti moja, amefunga goli moja na assist mbili peke yake ambazo amezitoa. Sio namba nzuri kwa mchezaji kama Aziz Ki ambaye unazungumzia msimu uliopita alihusika kwenye mabao zaidi ya 20. Sasa hivi tunaenda kumaliza nusu ya kwanza, Mwamba akahusika kwenye mabao 4 peke yake kwenye mabao 22 ambayo Young Africans wamefunga. Kwangu mimi nitakwambia sio performance nzuri na watu wengi hawakutarajia kuona kitu kama hiko. Sasa tunaweza tukaanza kutafuta ama tukaanza ku highlight ni nini ambacho kimesababisha Aziz Ki asiwe kwenye ubora wake. Kwanza, jambo la kwanza ni flow ya Young Africans kama Young Africans. The way ambavyo timu ilivyokuwa inacheza last season sivyo ambavyo imeanza this season. Last season Yanga ilikuwa inacheza huku wakiwa wamemzunguka Stephane Aziz. Strikers waliokuwa nao walikuwa ni abortion. Kama utakumbuka Young Africans last season hawakuwa na striker hata mmoja ambao unaweza sema sasa huyu ni striker ambaye amekamilika. Hapana. Wote walikuwa ni wanacheza as false nine, watatoka pembeni wamwacha Aziz Ki. Na hapa namzungumza mtu kama Mzize, Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni alishindwa. So Young Africans wakawa wanamtumia. Mzize akicheza juu maana yake anacheza kama false nine, lakini muuaji mkubwa anakuwa ni Stephane Aziz. Lakini pia nyuma yake anazungukwa na nani? Anazungukwa na Maxi Mpia pamoja na Pacome Zouzoua ambao na wao walikuwa wana enjoy kutengeneza nafasi mwamba afunge. Lakini msimu huu mambo yamebadilika kimfumo. Lakini tulikuwa tunazungumzia flow.
Yanga msimu uliopita ilikuwa ni timu ambayo inafunga sana mabao, inakupusha unafanya makosa mengi sana, sivyo ambavyo wanavyofanya msimu huu. Kidogo msimu ulivyoanza Young Africans walikuwa hawachezi vizuri, walikuwa wafungi mabao mengi. Mathalan msimu uliopita muda kama huu Young Africans walikuwa wamefunga mabao 30 plus, lakini sasa hivi wamefunga mabao 22 peke yake. Utaona kwamba timu kama timu haiflow vizuri. Lakini jambo la pili ni hilo swala la kimfumo ambalo nilikuwa nakuelezea. Msimu uliopita wachezaji walikuwa wanacheza wakimzunguka Stephane Aziz afunge. Mara baada ya ujio wa Prince Mpumelelo Dube, kuna mabadiliko ambayo inabidi afanyike ili kuweza kumsaidia Dube aweze kuwa top scorer. Na utakumbuka wakati Dube anakuja, Aziz Ki alizungumza uwazi akiwa kwenye live moja na kina Privadinho akasema, msitarajie mimi kuwa top scorer. Dube anakuja, kazi yangu itakuwa ni kumsaidia Dube aweze kufunga mabao mengi zaidi. Na hicho ndio kitu ambacho nadhani inabidi kifanyike. Kama utakuwa unafuatilia kwenye games zile za mwanzo kabisa, Dube ndo alikuwa anazungukwa na timu kwa sababu ni standing striker, sio central forward kama alivyo Mzize na Kennedy Musonda ambao wao anaweza kutokea pembeni. Huyo hana power hiyo, yeye akae kwenye nafasi mipira imekute then afunge. So Aziz Ki akanyang'anywa lile jukumu la kufunga, lile jukumu la kufunga likawa linaenda kwa Prince Mpumelelo Dube, na ndivyo ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza kwenye games za hivi karibuni. Hata ukijitahidi kutazama aina ya mabao ambayo Young Africans wanafunga, the way ambavyo mifumo ilivyokaa, unagundua kwamba Aziz Ki haingii sana kwenye box, hafanyi maamuzi ya kupiga kama ilivyokuwa zamani. Akifika sehemu anaangalia mpira naweza nikaweka wapi ili watu score. So bahati mbaya kwenye transformation hiyo ni kama alishazoea kucheza mchezo fulani wa kwamba timu itamzunguka yeye. So kwenye kuichezesha timu unakuta kuna efficient kidogo ambayo imepungua. Na kwenye mazingira waliokuwa wanatumika last season, alikuwa sio mchezaji wa mbilinge mbilingo kukimbia sana. Yeye alikuwa anakimbia kidogo ama anakava eneo dogo sana la uwanja, lakini eneo lenye madhara. Sasa hivi itabidi akave eneo kubwa la uwanja. So maeneo ambayo anahitaji kuwa na physical nzuri, kitu ambacho kwa sasa hivi ulikuwa unaona mwalimu tangu amefika amekuwa akililia uwezo wa hawa wachezaji kwenye ile eneo kwamba fiziki zao sio nzuri. So sasa hivi mabao manne ambayo amehusika nayo leo ametoa assist, nadhani inaanza kumsaidia sasa kumshape, kumweka Aziz Ki katika mazingira mengine ambayo ni mazuri zaidi. Aendelee kujiamini na enjoy kutengeneza nafasi ili watu wengine wafunge, kwa sababu central attacking midfielder anakuwa judged na nini? Anakuwa judged with number. Umetoa assist ngapi? Umetengeneza, umetoa key pass ngapi? Umefunga mabao mangapi? Namba zisipokuwa upande wako, tunasema wewe sio central attacking midfielder ambaye umekamilika. So Young Africans utaona hapa chini wa mtu kama Chama, wana mtu kama Pacome, wana mtu kama Aziz Ki. Wote hawa wanafanya kazi zinazofanana. Wote wanahitaji kuwa na piki fulani. Hao watu wakifika kwenye eneo la kuzalisha angalau mabao mawili kwenye kila mchezo, tegemea kumuona Prince Mpumelelo Dube anafunga zaidi, kwa sababu Dube anategemea mipira kutoka kwa hawa jamaa. So wale ambao mnamsema Stephane Aziz, msimseme kwenye aspect ya anafunga mabao mangapi, msemeni kwenye aspect ya anatengeneza nafasi ngapi, na kwenye hizo nafasi tunahesabu key pass pamoja na assist. Key pass kwa maana ni ile pasi inayoenda kuzalisha bao ni zipi, amepiga pasi ngapi zinazo break line, timu inavyokuwa inacheza solid, yeye anapiga pasi ngapi kwa ajili ya kuifungua. Ukishaweze kumanage hayo mazingira yote na kuyafanyia upembuzi, utakuja kujua either tumlaumu ama tusimlaumu. Maybe huu unaweza ukawa ni msimu wake wa mwisho ndani ya kikosi ya Young Africans. Kama performance yake itaenda hivi, sioni kama huyu jamaa anaweza kusalia ndani ya kikosi ya Young Africans. Next season ikiisha, Young Africans itakuwa ni timu ambayo itapitisha panga kwa wachezaji wengi sana, na kama Young Africans wanahitaji kuendelea kumaintain kukaa kwenye hali nzuri, wasionee huruma mtu yoyote, lazima wapitishe panga zito.